We vumilia tu, kama ni mtu wa kukuapproach atakuapproach. Akaniambia si mtu wa kuchat. Nikamwambia wewe vumilia tu, kwa kweli. Usijisemelee kwanza.
Mm.
Wewe hold on. Hata kama hasa yeye Winnie anaanza kusema mimi nimempenda sijui ni nini, lakini si kwamba amempenda, ile hela inavyotoka bila stop, hiyo ndio kitu imemdatisha.
Amependa hela.
Hizi kuja kusema sijui moyo wangu umempenda, hakuna kitu kama hicho. Ni pale uhakika wa hela. Basi mimi nikamwambia tu hivyo, akaendelea na mambo yake, akaendelea na mambo yake. Ikafika sasa sehemu hata kuchat kabisa achate. Yaani hata kuwasiliana naye hatuwasiliani kabisa, yani imeenda kama miezi 5, miezi 6.
Winnie huyo.
Winnie huyo. Mimi simu ya Winnie anakuja kunipigia. Ananiambia uko wapi? Nikamwambia mimi nipo kazini. Upo kazini, upo mjini au uko wapi? Nikamwambia nipo sehemu na pamba. Niko kwenye ukumbi mmoja hivi na pamba. Akaniambia unaweza ukaja mpaka sehemu fulani Kigamboni, alinielekeza. Nikamwambia ndio naweza kuja, na tatizo naomba uje. Nikamwambia sawa, mtafute basi na Hope. Nikamwambia Hope si unasoma naye chuo kimoja uishi naye? Akaniambia mimi na Hope siishi naye na tuligombanaga, naomba mpigie simu njoo na Hope.
Hope ni nani?
Hope ni manzi naye alikuwa anasoma hapo.
Na alikuwa mmoja kati ya ile crew lake ama?
Yaani Hope toka alivyonipigia simu akaniambia Winnie amechange. Yaani Hope ni mtu ambaye ametoka naye advance moja. Yaani tumetoka
Kwa baada ya Winnie kupata hela akawa amewasaliti baadhi ya
akamkachaga kabisa nani Hope, yani akawaga hataki story nani mtu yoyote ambaye anamjua kuanzia yani huko advance hamtaki. Yaani kama ulikuwa unajuana naye kokote, unajua ni wa Morogoro, sijui alikuwaga advance yuko hivi hivi, anakukana. Yaani akawa yupo na marafiki ambaye hakuna mtu anajua background yake.
background yake. Okay.
Ehe.
Kutokana na hali ya maisha ambayo amepata wakati huo.
Ehe. Na watu ambao wanavyomjua kuanzia shule nini nini. Kwa hiyo kama unamfahamu tu aliwakataa. Kwa hiyo toka ile siku Hope alivyonipigia simu kwamba Winnie amechange, hakuwahi kuwasiliana naye tena. Hope alitafuta mafriends wengine wakaendelea na masuala yao ya masomo kama kawaida. Kwa hiyo akaniambia mtafute na Hope uje naye. Nikamwambia lini? Akaniambia leo muda huu. Nikamwambia mimi napamba, siwezi nikaacha kazi ya wenyewe nikaja. Napamba na natakiwa kwenda kuandaa keki. Kwa hiyo wewe utanivumilia tu. Nikimaliza nitakuja. Basi tukaenda ikafika paka kama saa 9 ndo kila kitu kinakamilika, kama saa 10, saa 10 hivi ndo vitu vyote vinakuwa poa, kwa sababu anayetumanage sisi ndo anamaliziaga baadhi ya vitu na wafanyakazi wachache.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwenye pati yangu nilishafanya. Nikaenda paka hapo, nikampigia Hope simu, uko wapi? Uko sehemu fulani. Nikamwambia njoo tukutane sehemu fulani. Hope akakubali. Nikamwambia tuelekee kwa Winnie, kanipigia simu yupo sehemu fulani. Hope akaniambia mimi siwezi enda kwa Winnie, tuligombanaga. Nikamsi, tukaenda. Tulivyoenda tukamkuta Winnie anaumwa. Unajua mtu anaumwa na amebadilika.
Mm.
Amebadilika, yani amebadilika, amekonda. Amekonda, nywele za kichwani kama hazipo. Yani amekonda, amekuwa, yani anaumwa. Ni mtu anaumwa yani.
Mm.
Sio kwamba ana vidonda au ana nini, amedhoofika.
Alikuwaje?
Yani amepungua, ule urembo wote umeisha. Yani mpaka nywele za kichwani haziko sawa.
Mm.
Rangi yote haeleweki, yani haeleweki yukoje.
Mm.
Basi tukamwambia pale imekuwaje Winnie? Akaniambia naumwa, marafiki zangu nawaambia nipeleke hospitalini hawataki, na mimi sina hela ya kupeleka hospitali.
Mm.
Tukamwambia kwani unaumwa nini? Yaani wewe unaumwa nini yani? Kabla ya huko hospitalini au ushi kwenda sehemu yoyote una shida gani? Anasema tu mimi najisikia tu vibaya, kichwa kinaniuma na napata sana period ambayo haikati. Mimi nikamwambia mbona ni kitu chepesi tu, ungeenda ukanunua dawa fulani fulani ukanywa, ingekusaidia wewe kunini kustopisha hiyo damu. Akasema nimekunywa dawa nyingi, nimechoma sindano lakini hamna. Basi tukamchukua pale, na aliyekuwa na hela ni Hope. Mimi nilikuwa hata bado sijalipwa huku nilikwenda kupamba. Hope ndo alikuwa na hela. Tukamchukua.
Na wala huyo Winnie hakuwa na hela.
Hakuwa na hela, yani yupo tu kwenye chumba kimoja, godoro lipo chini, yupo kwenye hiyo hali. Hakuwa na hela. Hope akasema yeye ana hela, ana akiba. Tukamchukua tukapanda kwenye bajaji tukampeleka hospitalini. Kumpeleka hospitalini, kuingia kwa daktari hataki tuingie naye. Anataka ingie yeye mwenyewe. Tukakaa nje, akaingia kwa huko kwa daktari, akaongea na daktari, alipoongea na daktari akarudi amepewa pewa dawa. Tukarudi. Mimi nikamwambia Hope baki na mwenzio kwa sababu mpo eneo moja na chuoni utakuwa unaenda chuo unarudi hapa kufanyaje?
Kumuuguza. Mimi nakaa mbali huko na mimi ni mtu sina kazi maalum, ni Mission Town. Nikiamka asubuhi naingia kazini, leo nikiitwa huku naenda huku. Wewe kaa na mwenzio uendelee kumuuguza hivi na hivi, au maugomvi yenu yafanyeje? Yaishe. Siku zinavyozidi kwenda Winnie anazidi kuumwa. Winnie anazidi kuumwa. Winnie anasema kwamba yeye kinachomsumbua ni nini? Ni bleeding ambayo haiishi. Yeye ndo anavyosema.
Kwa wakati huo yule mtu wake alikuwa yuko wapi?
Yule mtu wake ana yani mpaka hapo hakuwa amehadisia kitu kimempata.
Mm.
Yani ndio yupo kwenye hiyo situation sasa.
Na mpaka hapo hamkuwa mnafahamu
Hatukuwa tunafahamu nini kinafanya nini kinamsumbua.
na wala hamkumuuliza ama?
Hakuna, mimi nilimwambia tu yule mtu wako yuko hapa, akasema tuli broke up. Kwa sababu miezi 6 hatukui kujua kama kwanza sikui kujua kama alishii kujaga kumtongoza, walidate ama iliendaje. Kwa hiyo nikamwambia na yule bosi wako yuko wapi, sponsor? Akasema tulishindwana, huyu mwanaume ni malaya, sijui akaeleza eleza hivyo kikaishia hapo. Mimi nikaendelea na mambo yangu. Lakini Hope ananipigia simu ananiambia huyu si tu bleeding kwa sababu yani huwezi kuishi naye, ni ananuka, hakuna mfano. Nikamwambia ananukaje yani?
Mm.
Akaniambia yani ananuka kama mzoga, yani kama kitu kimeoza. Na nikamwambia na dawa anakunywa, na anasema hiyo bleed inaisha au bado inaendelea. Hope yeye akasema kwamba anasema bado inaendelea. Nikamwambia wewe unaonaje? Akaniambia mimi sioni akianika vitambaa wala kusema anachukua pads wala nini. Sioni dalili yoyote ya kitu kama bleeding, na bleeding haiwezi kuwa ananuka kiasi hicho. Yaani ni mtu ananuka, ananuka. Hata aogeje atumieje perfume ananuka. Basi mimi nikamwambia Hope, wewe tunafanyaje sasa? Hicho kipindi ndo habari na Mwamposa, Mwamposa, habari za Mwamposa, habari za Mwamposa.
Mm.
Tukamwambia tumpeleke kwa Mwamposa, akakataa. Twende kwa mtumishi fulani, akakataa. Tukamwambia basi tukurudishe kwenu wapi? Morogoro. Kwa sababu anazofika tu na yaani ni mtu ananuka. Harufu inakotokea hana kidonda sehemu yoyote.
Alikuwa na vidonda? Mm.
Lakini ni ananuka.
Alikuwa ananukia, kunatokea wapi sasa hiyo harufu?
Yaani harufu, yani sisi kwa wakati huu hatujui inatokea wapi. Mimi ikafika sehemu siku tukaenda kutembelea, nikamwambia au umetoa mimba, bado kizazi kina uchafu, unaoza ndani kwa ndani. Twende hospitalini ukafanye ultrasound tujue kimoja. Anayegharamia matibabu hayo yote ni Hope, kwa sababu ana hela za bumu ambazo zinatokaga shule. Kwa hiyo Hope ndo anamfanyia nini? Anampeleka. Anakuambia tu tumepima ultrasound hana tatizo lolote, yani kizazi kipo sawa kila kitu. Lakini harufu inakotokea hasemi. Amepimwa virusi vya ukimwi, hana virusi vya ukimwi. Yaani magonjwa ya zinaa yote hana, lakini ni ananuka.
Mm.
Hawezi kukaa naye. Mwisho wa siku ile hali ilivyozidi mpaka kutembea akawa hawezi. Hope na marafiki zake wanambeba, wanampikia hivi hivi na hivi. Mwisho wa siku Hope akamsisitiza sana. Mtu aliyekaa naye muda mwingi ni Hope. Hope akawa anamsisitiza sana, tukupeleke kijijini kwenu, tukupeleke kijijini kwenu, huko Morogoro, huko Msamvu, Msamvu afu na sehemu nyingine kunaitwa Bwawani.
Mm. Morogoro hiyo.
Morogoro. Yaani huko sehemu kunaitwa Bwawani.
Mm.
Tukupeleke. Hataki. Hope akaniambia mimi nitachukua namba ya mama yake simu nitampigia. Namba ya simu ya mama yake mimi nitampigia. Nitaambia huyu ni mgonjwa hivi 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 na hivi, nataka kufanya nini? Kurudishwa nyumbani. Mimi nikamwambia itasaidia kwa sababu yeye anashindwa kuconcentrate kusoma kwa sababu anauguza mgonjwa, haieleweki ipoje. Na by that time marafiki zake wengine wawili pia hawapo chuoni, kati ya wale ambao sita aliokuaga anatokaga nao, wawili hawapo. Walikoelekea haifahamiki, yani hawapo chuoni. Kwa hiyo watu wanachukulia tu wameacha chuo. Wengine wapo wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Hope akachukua namba ya mama yake kweli, akampigia simu akamwambia huyu mtu ni mgonjwa, anazofika siku hadi siku, hataki kurudi nyumbani na mimi kuendelea kumuuguza nashindwa kwa sababu pia anatakiwa kujifanyia maandalizi. Mama yake akapanda gari akaja mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam akaelekezwa, kumbuka Morogoro na Dar es Salaam si mbali.
Mm.
Akaelekezwa. Kafika paka alipo. Yule anakuja kufumbua macho kutamaki mama yake huyu hapa. Tena akaja na mama yake mdogo. Wamekuja. Mama yake unaambiwa alishangaa paka nusu azimie. Mtoto ni amedhoofika, ameisha. Na yani ukifungua tu mlango hiyo smell unakutana nayo, huwezi kuendelea kukaa. Akamwambia ndio hivyo, mgonjwa ndio huyu hapa, nyie inabidi muondoke naye kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha mitihani, mimi najiandaa. Kama mtamuuguzia hapa sawa, lakini huyu hana uangalizi wa mtu yoyote. Mama yake akasema mwanangu siwezi kumwacha hapa, naondoka naye. Mimi sasa mtu anayenipigia hizo simu ni Hope.
Mimi nipo zangu kwenye harakati zangu za kila siku za maisha. Mama yake Winnie akamchukua Winnie na mama yake mdogo wakaondoka Morogoro. Mimi sasa huko nyuma nawasiliana na Hope, namwambia Hope, ili kuwaje mpaka anaumwa huyo? Anakwambia mimi hata siwezi kujua honestly. Siwezi kujua kwa sababu yani yule tuna muda mrefu, sio mtu hata wa kuongea na mimi, yani kila mtu alishakuaga na mambo yake muda mrefu.
Ndio.
Sijui anakumbwa na nini. Basi tukawa tunachukua namba ya mama yake tunamuulizia tatizo nini, unaendeleaje, tunampigia simu mama yake anakuambia tu hali inazidi kuwa mbaya, hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Siku moja hivi ya weekend nikamwambia Hope, ukishamaliza mitihani kabla ya kurudi kwenu, kwa sababu anapataga likizo, kabla ya kwenda likizo twende basi kwanza tukamsalimie, twende huko Morogoro tukamsalimie nani? Winnie. Kwa sababu kipindi hicho hata alikuwa hataki tena kuongea na sisi kwenye simu. Yaani ni mtu ambaye yani ugonjwa umeshamshika, anachukia watu, anakasirika sana, hataki kuongea na mtu yoyote. Ukiongea tu na mama yake, yani amekuwa mkorofi.
Ni kama mgonjwa wa ukimwi.
Ukimpigia mama yake simu ukimwambia naomba kuongea na Winnie, anakuambia Winnie hataki kuongea na mtu yoyote. Na marafiki zake, rafiki yake yote akipiga simu hataki. Basi nikamwambia mama, tunataka tuje tumsalimie. Ndo akatuelekeza huko, tukafika Morogoro mjini, tukafika sio Morogoro mjini, tukafika sehemu kunaitwa Msamvu. Tukashuka
Msamvu ndo Morogoro mjini.
nahisi. Tukaambiwa tupande pikipiki inaelekea Bwawani. Tukaelekea huko Bwawani, karibia na kota kama za polisi hivi. Kuna kama kota za polisi. Ndo tukafika hapo. Mama yake akaja akatupokea, tukaenda. Tena tulienda jioni jioni kwa sababu Hope alipanga kama akalale eneo la karibu, kesho aanzie safari Morogoro kwa ajili ya kuondoka wapi? Huko anapoenda kukaa, huko kwake, yani kwao, kwa wazazi huko Mbeya, huko wapi?
Kwao.
Dodoma. Tumefika tumemkuta, yani hata hataki kutuangalia. Ni mtu amekasirika. Na ndio ile harufu, yani kwa sababu ile harufu tunaijua toka mwanzo, tulivyofika tu kwao hivi tukaanza kusikia ile smell. Sisi tuna idea nayo, lakini sasa ile ilikuwa too much, ile ilikuwa paka ukiingia tu chumbani, lakini ile tu kufika kwao hivi nje tu pale,
Uko, lazima ukafahamu hapa ni kwa kina Winnie ni hapa sasa.
yani ile smell inakutambulisha ehe, huyo mtu mnayemtafuta kama kweli alikuwa anaendelea kuumwa basi ndio mwenye harufu hii. Sasa hivi tunaiongelea kiurahisi kwa sababu tayari ni kitu ambacho ni past.
Imepita.
Ehe, lakini ilikuwa unashindwa kutema mate utaonekanaje? Unashindwa kujikaza, lakini ilikuwa ni harufu mbaya, haki sijawahi kuisikia sehemu nyingine yoyote. Ni harufu mbaya afu inakukaa hapa kooni. Tukaingia ndani, ukimsalimia tu anaangalia pembeni, yani hataki kukuongelesha wala kukuangalia. Mwisho wa siku sisi tukaanza kumwambia Winnie, usiposema tatizo ni nini, hakuna mtu mwingine atakayeota kuhusu tatizo lako. Wewe mwenyewe lazima unajua kipi ni kipi, kipi ni kipi. Lakini once unavyonyamaza kimya, unavyokasirikia watu, hakuna mtu anaweza wewe kukusaidia. Lazima wewe ndo useme jamani, imekuwa 1 2 3. Lakini akawa anakasirika kwa logic ya kwamba kwa nini mama yake alipigiwa simu kuja kufanyaje? Kumchukua. Basi sisi tukaendelea kumbembeleza tu pale mpaka mama yake anamwambia, mama yake naye amekuja, kama hutaki kuniambia mimi basi waambie marafiki zako, au basi mwambie mama yako mdogo, au mtu yote ambaye unajisikia wewe kumwambia una shida gani, wewe ndio ufanyeje, umwambie.
Mwambie.
Marafiki zako wamekufuata mpaka hapa, hebu waambie tatizo nini. Mama yake akasema mimi naondoka, basi waambie hao, kama mimi hutaki mimi nifanyeje, nijue. Basi mama yake mimi nikawa nimetoka nje. Yaani ile smell sasa ikanishinda, kwa hiyo inabidi ujifanye kama unaenda kuongea na mama yake mambo mengine, kumbe unashindwa kustahimili. Na watu wanakwambia binadamu hatemwi mate, awe maiti au awe mzima. Huwezi kumtema mtu mate, ni vibaya. Kwa hiyo hata kama ni unakaza na hiyo hali. Tukaenda kuongea na mama yake hapo, mama yake analia, anakwambia kwani huyo huko chuoni alikuwa anaishije? Mimi nikamwambia mama, mimi hata chuo sijaenda. Mimi namjua tu, nilisoma naye advance na nilikuwa naonana naye mara moja moja. Mtu anajua story na yeye kuhusu huko chuo ni mtu fulani. Ni huyo manzi unamuona huko ndani ndio wanasomaga chuo kimoja, sijui kozi tofauti, sijui kozi moja, mimi sifahamu. Lakini mimi namjua tu kwa sababu tulikuwa kwenye group moja, tukaanza kutafutana inbox, tukapanga kumeet, ndio hivyo mimi ninavyomfahamu.
Mimi namjua tu kipindi hicho tumekutana advance, yeye yuko combination hii, mimi huko, simjui zaidi ya hapo. Kwa hiyo ukiniambia kuhusu maisha yake ya chuo, mami siwezi kuongelea. Mimi sijaenda huko chuo na wala sijui. Basi mama yake akawa tu analia, ni wale ma hard worker wa kijijini, ana mambo mengi, huko kuna ng'ombe, huko kuna mbuzi, majani, yani ana vitu vyake anafanya. Tukarudi tena, hakuna tena sasa sehemu ya kwenda, lazima urudi kwa mgonjwa. Tukarudi. Namwambia Hope amekwambia, anakwambia bado hajaniambia. Hasa Hope ni manzi wa tofauti sana yake. Yaani amemsogelelea, anambembeleza. Na ile ile smell, hiyo smell ukiwa unaingia ndani, imagine uko nje unaisikia. Alafu ni mtu umekaa naye chumba kimoja. Hope anamfuata, yani mpaka anamkumbatia, anamgusa, sema basi.
Mpaka namgusa. Hope alikuwa akimpa hope kweli kweli.
Kama jina lake lilivyo Hope. Hope basi ana huyo msichana anaitwaga Tumaini, lakini anajiprodigy am Hope. Kwa hiyo ndio jina lake, lakini anaitwaga Tumaini Lai. Kwa hiyo Tumaini akawa ana Hope sasa anamtengenezea mazingira ya kusema. Na yaani ni kitu cha ujasiri sana kulingana na ile smell, huwezi kuiface hivyo. Anamwambia niambie basi, tusahau yote kuhusu mimi, tusahau yote alitokea. Unasumbuliwa na nini? Ama ni wapi ulikosea kitu paka unahisi kimekupelekea uwe kwenye mazingira haya? Hebu sema basi. Hope akawa anamwambia nimwambie huyu atoke, yani mimi ndio uongee. Anatikisa kichwa hapana. Nitoke basi mimi uongee na yule, anatikisa kichwa hapana. Basi utuambie tukikua wote. Ananyamaza. Unajua mgonjwa wa mumo paka amechanganyikiwa. Basi akaanza kutupa story.
Ilivyokuwa
Ilikuwaje? Ilivyokuwa mpaka yupo kwenye ile hali. Story anakuambia baada ya kuwa ile siku wametoka, wamepewa hela, watu wamejichana, maisha yameendelea. Yeye sasa anatamani kumapproach yule mwanaume. Lakini ule kila akianza kuleta story za kuchati, sijui umekula, unamuuliza unaendeleaje, yule mwanaume hatumi message. Kitu kama mwezi, lakini hela ana provide. Ikafika sasa sehemu yule akaona hata shida ndogo tu ya kusolve mwenyewe, ngoja nipige simu. Sijui na karatasi sijui za kwenda kuprint hivi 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 na hivi, akipiga simu namba ni ipi, muamala ukisoma 500,000 600,000. Mtu ameomba karatasi ya kwenda, ameomba hela ya kwenda kuprint sijui kutoa kopi makaratasi zao za huko za chuo, anatumiwa 500,000 600,000.
ndio chuo
Sasa anamwambia ni mimi na marafiki zangu. Kwa unakuta kama ile 600,000 anatoka kwa watu sita, inaingia kwa mtu huyu mmoja. Anamwambia hakikisha na marafiki zako umewapa. Imeenda kama mwezi, ule jamaa anatoa tu huduma. Siku ya siku akamwambia njoo na marafiki zako twendeni somewhere, tena walienda club tukajibambe huko. Wameenda wamejibamba wamejibamba wamejibamba. Hiyo night ndio huyo mtu anamuapproach. Anamwambia amempenda, anaomba kuwe naye kwenye mahusiano.
mwanaume ndo na
Ehe, mimi toka kule si nilimwambia usijianzishe. Na kweli hakujianzisha. Sema ndio alikuwa anagonga sana hela. Yaani kitu kidogo anapiga simu, kitu kidogo anapiga simu, kitu kidogo anapiga simu. Ndio anahitaji awe nayo kwenye mahusiano. Ametokea kumuelewa sana hivi na hivi. Unajua vile machalio anakatiaga mamanzi, yani hapo kila mtu anajua.
Swaga.
Ehe, kila mtu anajua vile mtu anakatiaga mtu. Sasa ile haikuwa ina hapana wala nitakufikiria, ilikuwa inangojelewa. Yaani hao maneno alikuwa anangojelewa. Kwa hiyo yeye akamwambia direct sawa.
Sawa.
Basi ile siku baada ya kumwambia sawa, wanatoka nje club kwa ajili ya kuondoka, kumbe alikuwa amemwandalia zawadi ya gari. Amemnunulia zawadi. Yaani alikuwa anangoja, yani mtu kama alikuwa anangoja akisema tu awe mahusiano yapo au hayapo, yeye alikuwa ashamnunulia gari.
Winnie
Winnie kufika nje akakuta gari, wewe unajua tena vile ina run crazy. Mamanzi tena gari kali, wakaingia hivi hivi na hivi, kelele za hapa na pale, wakacelebrate. Watu wanarudi, alikuwa hajui kudrive. Kati ya wale marafiki zake wengine sita ndo mmoja alikuwa anajua kudrive. Akadrive mpaka wapi? Hostel. Huko hostel kila mtu aliamshwa, yani unaambiwa, yani kiliwaka, waje waone gari mtu yani mimi ndio mrembo mpaka nimepewa gari, si unajua ndio hivyo tena.
ni pali tu
Watu wakaamshwa wakaona gari, yani nini, shangwe hivyo na hela, wakaanza ile kama ile style ya kuchop, si unajua. Ukiita marafiki wakikaa round uko na do unachopiaga mpaka inaenda. Mpaka hela inaisha, hata milioni 2 unakuta mtu anachop tu moja moja 10,000 10,000 mpaka zinaisha. Wakafanya wakachafua, yani heshima ikawepo kwamba wale mamanzi ndo wanakuaga madoni wa nini wa pale hostel.
wa hostel.
Basi Baada ya pale wale marafiki wengine alioambatana nao hawakuwahi kuwaonaga tena. Hao yani wale marafiki wengine wa ule jamaa wa Winnie, mwenyewe alimwambia anaitwa Dickson. Yaani wale marafiki wa Dickson hawakuwahi kuonekanaga tena. Kwa yule mamanzo akawaga kila kitu anamtegemeaga Winnie.
Wini.
Kuna shida ambia shemeji yetu. Wenyewe wakawa wamepeanaga namba wanampigiaga simu. Sasa mmoja naye akaja akampataga mwanaume kati ya wale marafiki zake. Yupo zake naye anapita pita maeneo ya chuoni akakutana na mkaka. Mkaka akamuuliza, nataka kuelekea jengo fulani, ni sehemu gani? Mimi niko hapa nachukua masters, ndo nimekuja kuanza. Yaani walivyofungua chuo baada ya likizo, ndo nimekuja kuanza hapa, nielekeze sehemu fulani. Akamuelekeza elekeza, mwisho wa siku akamwambia chukua namba yangu, utakapopata tatizo lolote nitakuelekeza kwa sababu mimi ni mwenyeji mwenyeji. Basi kwenye mazingira hayo wakaanza kuwasiliana, wakaanza kudate. Yaani anakuja kudate na yule mtu anakuja kujua ni mwanaume kind ya nani, ya Dickson, kwamba uhakika hela zipo.
Ipo.
Yaani ni wanaume wana hela hazina pa kupeleka. Kwa hiyo huyu mmoja akaenda kuwapa wenzie habari wanne kwamba na yeye amepata bwana, ana pesa, ako na nini, ako na nini. Kwa hiyo yani wakawa yani ni mamanzi fulani hivi wana hela.
Kuku yao ilikuwa ni ya kidoni.
Ehe. Na si kwamba ni watoto wana hela, ni watoto wametoka huko vijijini kwao, wazazi wako msoto nini nini, yani hizo hela zimetokea hapo mazingira ya chuo tu. Wameenda wameenda. Mwingine naye kati ya wale sita naye akapata bwana. In that way, yani ni wanakutanaga tu mazingira ya chuo hivi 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 na hivi, wanakuja kugundua ni watu wenye hela. Watatu ndo walipata, watatu hawakupata. Kwa hiyo watatu wakawa wanaishi kwa kuspendia hela za wenzao, za mashemeji.
Za mashemeji.
Wakawatoa hostel, wakaenda kuwapangia apartment za gharama. Apartment walikuwa wanalipiwa 800,000 kwa mwezi huu mmoja.
Mmoja.
Na huyo ni Winnie peke yake, apartment yake peke yake. Analipa mwanaume analipa 800,000 na kodi amelipa ya mwaka. Na gari alionunuliwa ndani ya fence vizuri, anakaa maeneo ya posta huko, akaama kule, akawa amekaa maeneo ya posta. Huyo mwingine naye akaenda akapangiwa Magomeni somewhere huko Magomeni. Cool place. Hivyo hivyo ni nyumba za gharama. Watatu ndo wakawa wamefanya nini? Wamepata, wanaishi maisha hayo. Yaani wakitoka